But going straight into a second topic, before you get married you have to date, si ndio? But kuna watu wengine wanakuanga hopeless in dating. Do you know of a friend ama ushaisikia hata rumors, mtu mwenye alijaribu kudate akashindwa?
Mi nimeona mwingine ameshindwa kwa sababu amefikiria dating ni kupeleka msichana in a very expensive place, so hana pesa. But that's not dating. Dating is the ability to communicate your love.
Kuna mahali chali akipigia huyo dem simu anamwambia tukutane si wapi wapi restaurant. Ai, anasema hiyo date siwezi enda. Anaanza kuangalia the expenses going to incur. It happens.
They are lazy, they don't want to be creative. Wale watu wana if you, unaweza pata yule jamaa amedate msichana mzuri sana. It's out of creativity. Ana uvivu ya kukua creative.
I think laziness there haiwezi apply. Ha? Hakuna vile tuseme tu ni material zinakosa, but sio laziness. Material ndio huwa zinakosa.
Hiyo ni laziness.
Yeah.
Ni laziness because how can you define laziness? Ni kukataa kufa. You can do it as simple as you can, even with the small materials that you have. Unaweza ukiji inspire uone this is what I want to do, umalize uvivu kidogo hapa na pale, unafanya tu even with the small materials.
But remove the word
Laziness.
Nini kukataa. Huh? Remove the word kukataa.
Kuna wengine wanakataa tu.
But mtu kama huyo basi anaweza, mtu kama huyo anaweza saidika.
Hata mtu anakuambianga ati aki usimtafutie dem.
Sasa wewe ushaisaidia mtu, ushaitafutia mtu?
Eh, nishaisaidia mtu kutafuta dem.
Na mademu
Ama unawashikanisha.
And how are they doing right now?
Wako poa.
Most of wale wanakuanga maybe shy na nini, inakuanga tu ni approach ya kwanza.
So ushaona mtu anaambia dem ukuje na ule best yako, niko na best yangu. So wanakuja wale mademu wanakuja wawili na mimi best yangu anakuja.
Double date.
So tunakaa hapo, so wanaanza kushikanisha.
Mi huyo mtu anashindwa ku approach naweza mpatia some tips, biblical tips. Biblical, number one, if you see a lady na umempenda, in this case now hujui kumapproach, pray to God because love is divine. God gives love. Ukisikia Mungu ameweka that love, pray about it. If umeanza kusikia feelings kwa roho, unasikia I'm attracted to this lady, pray about it, God will make a way.
Utashangaa mtakutana tu hapa kwa matatu.
Hata mnaweza kutana church, mnaweza kutana anywhere, God will make a way.
mandazi, mandazi.
And you just communicate it straight. Usitafute ati materials, ati sijui nitatumia kizungu gani. Mwambie mi nasikia nakupenda. Direct.
It depends. Maybe hujapata chali mwenye unampenda hivyo, lakini ukuje ukuwe hooked up na upende, hakuna makosa.
Mwanaume akuwe mwanaume. If you don't have money, ambie hiyo dem mimi nakupenda lakini sina.
Sina.
Sina. Si ati unampeleka lunch anakula 300, wewe unakunywa maji moto. Ah, wewe unakunywa maji moto.
Labda unaumwa na
Ati unasema ati naumwa na tumbo, wewe nilikuwa nimekula.
Labda
Just be real. Because when you are approaching a lady, hapo ndio foundation inawekwa. Vile atakuona, that's the way to be. Be yourself.
It's my favorite, favorite segment of the program, Sasa JB.
Is that so?
Your madness.
We're right here with Miriam. Miriam likes a favorite program. That's what we do every day, every time. Now it's time for JB TV.
Utarushiwa mawe siku moja, JB. Let's check out JB TV and more of his madness, eh?
Matatu.
Eh, Buda. Unanipata? Eh, ndio huyo anakaa mtoto si toto.
Eh, nakumbuka nilikuambia Kiswahili yangu si timamu.
Haina noma, si tulisomea Kariobangi Oxford. Mwambie that's very sweet.
That's very sweet.
I love you so much.
I love you so much.
Baby.
I love you, my darling.
You're my darling.
So sweet, baby.
Excuse. Ahandi, how can I pay customer care to you?
Don't be stupid.
Don't be stupid.
Stupid. It's you stupid. Why is standing in front of the gate?
Look at your big eyes.
Look at your big eyes.
Big eyes?
And a very sharp nose.
And a very sharp nose.
You must be kidding me.
What are these?
What are these?
Are they shoes or open shoes?
Are they open or closed shoes?
These are shoes you run after bad boys. You know, bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
You are very stupid.
You're very stupid.
What? Me?
And very fat.
This is fat for you?
Don't respect me. Don't respect me in my work, please.
Buda.
Why?
Kwa nini nini?
Sini fala imekuja hapa kuni distract.
Ifala.
Si ndio?
Ifala.
Matatu.
How would you feel, uko na your boyfriend, alafu baadaye ukamkurealize kumbe huu boyfriend yako ni mtu alimsukuma kwako, unaona?
If it's working, you just utasema it was God.
You know, with the time,
If it because it can come any God can use any way to bring you a partner.
God use such a person, yeah.
with the time mkikaakaa, mtaanza kucommunicate, hiyo relationship itaanza kudevelop some bonds na ita work.
Most people who are married and who are in relationship, most of them have been hooked up. Imagine like Yeah.
It's just that they don't know.
Mpaka kwa CVs kunakuanga na referees.
Yeah. Most of the people have been hooked up.
Ile was your referee.
Kwanza mtu wa kuhook up ndio mzuri, unamwambianga unajuanga ule dem, unawajuanga anakuanga aje. Anamhook up vizuri na mwenye anamhook kwake anajua ni jamaa mpoa, si jamaa anaweza mlet down.
Mbona basi watu hawapendi kuwa hooked up na wazazi?
Unajua that is different.
How?
Unajua wakati ya friend anakuhook up, akwambii huyu ndio nimekuletea lazima. No, ana create atmosphere mpaka mnapata mnaanza kurelate. Lakini mzazi ana hiyo ati ya kurelate. Anakwambia tangu tulikuzaa huyu ndio tulikuappointia.
Yeah, anachagua.
So haijalishi
Ule mwenye anakuhook Source.
Source, tunaita source.
Ule anaitwa master planner. At one time anaweza kuja afike mahali akuoverthrow. Yeah, it happens.
Very risky.
Yeah, it's very risky.
Hiyo ku master plan hiyo by then ni noma. Ha? So unacheki your master planner anajuanga in and out ya dem, eh? So ku overthrow inakwanga ni very simple.
Juu pia dem ako comfortable na yeye.
That one should not worry you. Kama mtu Kama atakugeuka, she was never meant to be yours.
Kama iko iko.
Yule wako hata aletewe billionaire atastick na wewe.
Na kama umespend kwake.
Hata kama umespend, you are trying, at least you've done something. Umejua it can never work.
Umelearn.
No, but imagine umechukua maloans, you've been writing bouncing checks.
Yes, you've learned. It's okay, it's okay, JB.
You've been writing bouncing checks.
It's okay, JB, because it's okay. If you didn't do that, haungemjua. Maybe angejificha, but now umefanya hivyo, umemjua.
Let me tell you, if umepata dem moja na amekugeukia, usilose hiyo lesson, because if you lose the lesson,
Yes. It will happen again.
It will happen again.
Yes.
Now the next time utakuwa clever kidogo.
Unajua kitu umependa, yani kitu umeona we na macho yako na umeipenda, hiyo mi ndio naonaga iko poa kuliko kitu ya kusukumiwa. Juu hiyo kitu ya kusukumiwa baadaye utakuja kuregret.
Mimi ningesema hata yule niko naye sasa, mimi sikusukumiwa na mtu. Nijitafutia. Tunaishi mzuri. So
Watu wajitafutie.
Watu wajitafutie.
Mtu ajitafutie.
Let me tell you, we jitafutie. Money should not be the issue. Kama huwezi kula lunch na yeye, kula na yeye story. What's the big deal? Eh? And if she's an expensive person, go to a big hotel, kaeni chini, romantically mkule 1 hour. Mkimaliza mnauza tu jikoni kwa hapo. Na mnachonga viazi mnaenda home. And you can do it in various places at the same time. Yeah, hivyo tu.
All right, but thank you very much for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
We'll be back tomorrow with more on Matatu, au sio JB?
Yes. Lakini meantime unaweza tupata on our social networks, on Facebook that's Matatu Sema Kitu.
And on Twitter at Matatu Kenya.
Yes. Ama tutumie maoni kwa SMS 8398.
Exactly.
Yeah.
Goodbye for now and God bless you.